Amenukulu hadithi kutoka Abu Huraira qala, anasema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu wa yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kuwabashiria, kuwapa habari ya furaha maswahaba wake akisema, qad jaakum shahru Ramadan, mmejiliwa na mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi wa baraka. Qad iftarada Allahu alaykum siyama, Allah amekulazimisheni msaumu. Unaona, mwezi mtukufu Ramadhani kabla hujaingia, inaomba watukufu wa Islam tubashiriane, tukumbushane, na hii ni suna, mashaallah, Waislamu wanaifuata, Waislamu wanaifuata mashaallah. Kama hivi siku panabakia siku ndogo Ramadhani yenyewe, kutana Waislamu wakikutana wanabashiriana, Ramadhani imekuja, Ramadhani yenye baraka, Ramadhani mubarak. Ukiingia kwenye masimu watu wanabashiriana, watu wajiandae, sio kubashiriana tu kwa sababu ya kungoja futari na daku. Cha muhimu ni swaumu na swala za faradhi na za sunna. Tuftahu fihi abwabu aljanna. Mtume alikuwa anabashiria maswahaba, anawaambia ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, milango ya jahannam inafungwa. Kibahatikiwa kufika Ramadhani, unapita unaingia peponi. Maimamu wakubwa wakubwa walifia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imamu al-Bukhari anasemekana kama alikufa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watughallu fihi maradatu shayatin, katika chapa nyingine imesahihisha, lakini kwangu kana inasema watughallalu fihi maradatu shayatin, mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafungwa wale wagomvi wa kishaitani. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, Mtume alikuwa anabashiria anamwambia huyu mwezi kuna usiku ni bora kuliko mausiku 1000. Sahihun akhrajahu Ahmad, ndo hadithi ya kwanza katika mlango wetu kuanzia mwanzo. Sahih aliandika Imam Ahmad juzuu ya pili karatasi ya 230. Wasahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', Imam al-Albani akaisahihisha kwenye Sahih al-Jami' hadithi ya 55. An Khaythama qala kanu yaqulun, walikuwa nasema min Ramadan ila Ramadan wal hajj ila al-hajj wal jum'atu ila al-jum'ati was-salatu ila as-salati kafaratu lima bainahunna majtunibatil kabair. Unafunga hii Ramadhani, masha Allah, unajaliwa unafunga Ramadhani nyingine, hivyo basi unaenda hija huyu mwaka, masha Allah, na hija nyingine unajitahidi kwenda, masha Allah. Hii Ijumaa umehudhuria ukasali msikitini, na Ijumaa nyingine ukahudhuria ukasali sala mathalan magharibi, ukasali na al-isha, ukasali alfajiri, ukasali ya dhuhuri, ukasali al-asri, ukasali ya magharibi, basi jua kwamba unasamehewa katikati ya hizi ibada. Maana yake mtu alisoma Ramadhani ya mwaka jana, na hivi hii inakuja amejiandaa kusoma, ajue madhambi alifanya huyu mwaka mzima, katikati ya hizi Ramadhani mbili yanavutwa. Mtu ambaye alifanya hija mwaka jana na hivi anajiandaa tafanya, madhambi yote ya mwaka mzima anavutiwa. Mtu ambaye amehudhuria Ijumaa, mathalan Ijumaa ya leo, kisha akajaliwa na Ijumaa nyingine akahudhuria, haya madhambi yote alifanya kwenye wiki nzima anavutwa. Au yule aliyehudhuria Ijumaa iliyoisha akasali vizuri akasikia hutuba, na hii amesali vizuri akasikia hutuba, yanavutwa madhambi yote ya wiki. Hivyo basi na swala, mtu alijaliwa kuswali sala magharibi akasali na Isha, yanavutwa madhambi yote aliyofanya hapo katikati. Ambaye alisali al-Isha akasali alfajiri, lakini kwa wakati wake kwa vizuri, yanavutwa yale madhambi yote aliyofanya usiku. Ukasali dhuhuri, yanavutwa yale madhambi yote uliyofanya mchana. Ukasali al-asr, yanavutwa yale madhambi yote uliyofanya baina ya dhuhuri na al-asr. Ukasali magharibi, yanavutwa yale yote uliyofanya baada ya al-asr, baina al-asr na magharibi. Ukasali isha, yanavutwa yote uliyofanya baada magharibi, baina ya magharibi na isha. Ya subhanallah, yani Allah tabaraka taala anatupenda sana. Yani na madhambi mengine ambayo tunayafanyaga kwa ibada fulani fulani yanavutwa, na Allah amehakikisha ili kwenye Qur'an akasema innal hasanati yudhhibna sayiat, lakini pako sharti, sikiliza, majtunibatil kabair. Mtu asifurahi akasema oh, kumbe yale madhambi yangu yote nishasamehewa, acha nifanyie nyingine. Shehe tuambia ukisali ukasali nyingine yasamehewa.
Nimeswaumu mwezi Ramadhani ulioisha na huu nikisoma nisamehewa, acha nijipe raha duniani niyafanya. Hadithi inasema majtunibatil kabair, maadamu umejikinga na makubwa, maadamu umejikinga na makubwa. Kama ukujikinga na makubwa hausameheki. Na hili Allah amethibitisha, alithibitisha kwenye Qur'ani kwenye sura An-Nisa, akasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkijikinga na madhambi makubwa mlioharamishiwa tutakusameheni madogo na tutakuingizeni muingizo ukarimu. Watukufu wa Kiislamu, mara nyingi kila dhambi likubwa halikosi mdogo wake. So unajikinga na lile kubwa, unajikinga na lile likubwa. Tazama shirki, tazama shirki. Pako shirkul akbar wa shirkul asghar, ndio dhambi mama, dhambi ya kwanza kwa majanga kuliko dhambi zote, shirki. Pako kubwa na ndogo. Shiriki kubwa ni kuitakidi hichi kitu kitakunusuru, kitakunufaisha au kitakudhuru kinyume na Allah. Hiyo ni kubwa, imekutoka katika Uislamu tu shahada. Ndogo ni kuitakidi kwamba hichi kitu ni sababu ya Allah msaidie. Hichi kimsaidia kini sababu. Mathalan ukavaa herizi kwa sababu Allah akusaidie. Ukamvisha mtoto wako kauzi kwa sababu akingwe na mashaitani na Allah. Sio kauzi kana mkinga Allah, lakini akauzi ni njia. Hiyo ni shirki ndogo. Lakini hii ni hatari, watukufu wa Kiislamu. Hii ni hatari. Shirki ndogo tusiingize katika haya masala. Bali haya masala yetu nitatoa mfano tu kama madhambi mengi mara nyingi makubwa makubwa yakosi madogo yake. Lakini hii hadithi yetu ya kujikinga na madhambi madogo, kinachokusudiwa ni yale madhambi kinyume na shirki. Ni yale madhambi kinyume na shirki. Mfano tuchukue dhambi ya pili kwa ukubwa baada ya shirki, kuua. Dhambi ya pili ya kubwa baada ya shirki, kuua. Kuua ni dhambi kubwa, lakini iko na mdogo wake. Mdogo wake mfano, unampangia mtu kumuua, unampangia mtu kumuua na unamwekea nia ambayo utamuua. Hiyo ni dhambi dogo. Ukifikia kumuua inakuwa ni kubwa. Kwa ukijikinga na ile kubwa ile ya kuua, ukajikinga, Allah atakusamehe hii ndogo. Si ulimpangia kumuua, nitamuua kweli, ule nitamuua, lakini baadaye imani ikakuingia ukaacha, unapewa thawabu. Ile dhambi yako ndogo inavutwa na ukishafanya mipango, kwa sababu ikiwa kwenye roho, Allah hakuhesabu kwenye roho. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, Mtume amesema, inna Allah tajawaza li ummati ma hadathat bihi anfusuhum au anfusuha au anfusuhum, naam, au ma hadathat biha, ay naam, anfusuhum. Hadithi inasema hivyo sahih. Allah tabaraka wa taala amewasamea umati wangu yale ambayo nafsi zao zimehadisia, maadamu hawajazungumza hawajatenda. Sasa ukiwa umeweka tu nia hujatenda, umesameheka, hiyo sio dhambi. Lakini ukishafanya sababu, ukifanya sababu mathalan ukafanya mikakati, ukishafanya mikakati japokuwa hujamuua, ushapata dhambi ndogo hizo. Sasa kama ukufikia hatua ya kumuua, unasamehewa. Hivi vitu vinakusamehe, hizi ibada zinakusamehe. Na Allah anatuashiria kwenye Qur'ani katika hii pointi tunazungumzia katika suratul Baqara kule mwisho mwisho, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Lile ambalo kwenye roho yako uliweke wazi au ulibakiza kwenye roho, Allah atakupa dhambi. Hii aya inapingana hii hadithi nimesema kwamba mtu akiwa na laki kwa roho hajalitoa anasameheka. Mtu unamzania mtu vibaya lakini hukufanya vitendo, unasameheka. Mtu umemhusudu mtu lakini hujatenda au hujafanya vile vitu, umesameheka. Mtu umemnuia mtu kitu kibaya hujafanya, umesameheka. Hii aya inapinga. Allah anasema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ukikitoa kile kiko kwenye nafsi yako au usikitoi umehesabika. Lakini hii aya imevutwa na aya yenye iko chini, hii hadithi ambayo tumesoma ikavutwa. Allah akasema chini baada ya kusema Allah tabaraka wa taala aliposema laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Unasikia, nafsi hailipwi isipokuwa itende, na kutenda unaweza kutenda kwa vitendo au kwa ulimi. Vile vizuri ambavyo utakavyofanya kwa ulimi au kwa vitendo unalipwa, na vile vibaya ambavyo utakavyofanya kwa ulimi au kwa vitendo unalipwa kutokana na vibaya ulivyofanya. Kwa hiyo hii aya ya mwisho wa Suratul Baqara na ile hadithi inatuonyesha kwamba kitu ambacho kwenye roho hujakishindikiza na vitendo au na maneno, basi ushasameheka. Kwa hiyo tunarudia tena pale penye dhambi ndogo ya kuua. Ulishafanya mkakati kabisa, ulifanya mikakati ya kutaka kumuua, lakini ukajirejea ukaambia na wale watu ambao washafanya mikakati, labda ni mtu muuaji, kwa shampa pesa bana, nipe pesa yangu basi, ule mtu muache, nimejirejea, nimetubia kwa Allah. Ushafanya dhambi ndogo, kwa ile mikakati ushafanya dhambi ndogo. Naam, pia dhambi ndogo, dhambi ya tatu kwa ukubwa, zina. Zina ina wadogo zake. Wadogo zake ni pale kumshika mwanamke baki kwa matamanivu, hata bila matamanivu, ambaye si halali yako, au kumbusu na vinginevyo. Hiyo ni katika madhambi madogo, jikinge na yote hayo. Pia katika dhambi ndogo za mziki. Mziki wenyewe ni dhambi kubwa, mziki wenyewe ni dhambi kubwa, lakini kuna ile miziki eti kaswida, eti mziki kaswida au mziki eti una mafunzo, anasikia mziki kwa nia ya kumfunza, ya mafunzo, sio kwa nia ya kupata burudani. Pia kuteta, mtu unamwikalia unamteta vibaya, unapata dhambi kubwa hiyo, lakini unateta kwa njia ya kuchekesha, sio kwa njia ya kuaibisha. Hiyo ni dhambi ndogo. Pia kusema uongo, kusema uongo ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Lakini kusema uongo kwa sababu ya kuchekesha, mpaka Mtume akasema wailun lilladhi yakdhib liyudhhika an-nas, ole wake yule mwenye kuchekesha watu, mwenye kusema uongo ili achekeshe watu. Kwa hiyo kila mara nyingi madhambi makubwa hayakosi wadogo zake. Ukijikinga na vile vikubwa vile, haya madogo atakusamea Allah, lakini ukiweza kujikinga na madogo yote utakuwa umefanya vizuri. Tumalizie, tukate mlango leo, tutaumalizia inshallah wiki nyingine, tutakuwa tushaingia kwenye Ramadhan inshallah, ndio itakuwa ni pahala pake. Waruya an Umar radhiyallahu anhu annahu kana yaqulu idha dakhala shahru Ramadhan, inapokelewa kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anasema Ramadhan inapoingia, marhaban bimutahhirina, karibu kifutio chetu, karibu msasa wetu, karibu kinyuko chetu, karibu sabuni yetu. Pale panakuwa uko na uchafu unatumia sabuni unaondoka. Na Ramadhani umefanya mwaka mzima madhambi, Ramadhani inakuja kufuta, inafuta. Ramadhan khairun kullu. Umar alikuwa anasema Ramadhani ni khairi yote, yote ni khairi, mwanzo wake na mwisho wake. Siyamu nahari, mchana wake ni khairi tu, uko na njaa umesaumu. Wa qiyamu layali, na usiku wake ni khairi, unasimama unasali zile sala nzuri. Sheikh, tarawih, jamani, salim tarawih nzuri, acheni tarawih za ujanja. Jitahidini msome Qur'an kwenye tarawih mpaka mnachoka. Jitahidini msome juzu nzima. Ikiwa misikiti yenu hiyo fursa haipo, basi tafuteni, waajirini maimamu wenye kujua kusoma Qur'an wakusalisheni. Lakini kule Maafrika wenyewe wanaendelea kwenye misikiti yao, ile misikiti tunawashauri wajitahidi wasali Qur'an nyingi. Sisi tumekutana nchi ambazo zishaendelea, Mauganda, Makenya. Uganda na Kenya ni nchi zimeshaendelea mpaka watukufu wa Kiislamu, misikiti yote wanasali juzu. Misikiti ambayo hasali juzu ni ile misikiti ya kutupa, yani maana yake ni ile misikiti ya uchochoroni, haina watu, ndio wako wanasali juzu. Nenda sasa nyumbani, ni kinyume ya subhanallah. Hii inaonekana kama dini washekhe wanahitaji kufanya dawa. Nyumbani ni kinyume. Ile misikiti mikubwa mikubwa ile ambayo inatolewa macho ndio wasali juzu, na ile misikiti ya uchochoroni chochoroni ndio wanasali juzu. Ya subhanallah, hii ni dosari tuko nayo. Washekhe wafanye dawa sana, waone kama watabadilisha jamii za nyumbani kama jinsi mashekhe wale wafikishwa kubadilisha jamii zao wa Uganda na Kenya. Wanafaqatu fihi kanafaqati fi sabilillah, ukitoa huduma sadaka mwezi mtukufu wa Ramadhan kana kwamba umetoa huduma ya kwenda jihadi. Warawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Abu Hurairah anasema Mtume amesema, man sama ramadhana waqamahu imanan wahtisaba, atakayesaumu Ramadhan akasimama usiku wake kwa imani na kutaraji thawabu, sio kwa riaa. Watu wamsema ule anakuwa anasali juzu nzima, ule anakuwa anasali tarawih ndefu, ule ni mcha Mungu. Unafanya hivyo kwa sababu ya Allah kulipe thawabu.
ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ukifanya hivyo umesamehewa yaliyotangulia katika madhambi yako. Ondoa shaka kabisa hiyo. Hadithun sahihun, hadithi sahihi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, kaandika Imam al-Bukhari hadithi ya 38 na Muslim hadithi ya 759. Hadithi tu ya mwisho ya 457, warawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume anasema qala Allahu ta'ala, Allah anasema kullu hasanatin ya'maluha ibnu adam tudha'afu lahu min 10 ila 700 dhif illa sawm. Jambo lolote lizuri utakalolifanya mwanadamu unazidishiwa mara 10 hadi hata mara 700 isipokuwa saumu. Saumu hauzidishiwi. Saumu na ina nini? Kumbe saumu inashindwa na zingine. Msikilize, fa innahu li, Allah anasema saumu hiyo ni ya kwangu, hiyo niachieni mimi Allah, mimi ndio najua malipo yake, wa ana ujizi bihi, mimi nitailipa. Hiyo ya kuzidishiwa mara 10 mara 70, acha saumu, mimi ndio najua nitalipa nini. Mnakumbuka kwenye darasa lililoisha katika siri ya hii hadithi tumechukua kwa Sufyan bin Uyaina, mmoja katika vigogo vya ilmu, amesema ni yale madhambi ambayo huwezi ukasameheka. Kuna madhambi huwezi ukasameheka mpaka siku ya Kiyama. Kuna wakati mtu unamkosea na kuambia fi dunya wal akhirah, hayo ya hivyo. Kuna wakati mtu unakula hela yake unashindwa kumlipa, umehangaika, umetafuta, umekosa, hilo siku ya Kiyama. Ukiwa mwenye kuswaumu swaumu nyingi za Ramadhani na za swaumu na za sunna, navutiwa Sheikh. Yadaa shahawatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Mwana swaumu anastahili thawabu kweli. Mwana swaumu anastahili thawabu kweli. Ameacha matamanivu yake. Mwana swaumu anaacha matamanivu yake, anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake kwa sababu yangu mimi, kwa sababu yangu mimi Allah. Huyo anastahili thawabu kweli. Wa saumu junna, saumu ni ngao, yani ni ngao, ulinzi. Unaona ngao, unakaga kile chuma kichwani ukiwa vitani, ukipiga mshale hauingii, na ndio saumu. Ukiwa mwenye kusaumu inakuwa ni ulinzi, dhambi haikufikii. Walisaimi farhatan, mwenye kusaumu ana furaha mbili, farhatu iftar, na kwenye chapa nyingine farhatu inda al-iftar, pindi unapotaka kusaumu, unapotaka kufuturu, umekana njaa mchana mzima, sasa inafika saa ya saumu, mashaallah, unafuturu chakula kizuri, uko na mizabibu hapo, kuna ndizi, maziwa, juice na vitu vitamu vitamu, raha iliyoje. Wa farha inda yaumi alqiyama, na furaha nyingine siku ya Kiyama, furaha nyingine baada ya hiyo ya kufuturu siku ya Kiyama. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunaingia kwenye mwezi ambao una kheri, una baraka. Na kwenye chapa nyingine ametumia farhatu wa farhatu inda liqai rabbihi yawm alqiyama, siku utakutana na Mola alikuandalia pepo Sheikh, pepo. Kullama ruziqu minha min thamaratin qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha, katika suratu Al-Baqara. Ushapata furaha ya matunda ya duniani. Ukifika sasa huko akhera, kullama ruziqu minha min thamara, kila ukiletewa matunda, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, hasijui yale matunda ya duniani, sijui ile mizabibu ya duniani, tende za duniani, ndizi za duniani. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha, hapana, sio duniani, vinafanana tu jina, lakini hivi vya akhera, onja sasa, onja usikilize. Ilaqa minhu wala tasali, ingiza kijiko katika hizi burudani za peponi, usiulize, usikie burudani zake na utamu wake. Hadithi hii watukufu wa Islam, hadith sahih muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari, andika Imam al-Bukhari 1904 na Muslim 1151. Tumalizie darasa la leo hapo, tutamalizia kitabu chetu cha Ramadhan inshallah wiki nyingine. Tuache mlango mdogo maswali. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.